Sema Wamasai hamvai chupi, kwa nini?
Kuanzia siku hizi wameanza kufaa wafagi kwa mwanzo mwanzo wafagi.
Mwanzo mwanzo walikuwa wavai.
Eh.
Umeona, ni baadhi ya mashuhuda ambao wao hawavai chupi. Ameweza kueleza kwamba hata yeye sasa hivi hapa alipo ni mweupe kabisa na kiupi, yeye ameweza kuona ni takataka tu ameweza kutupa.
My Lord, I wonder. Yeah?
Sasa kwa nini upendelei kuvaa chupi?
I wonder.
Kawaida Wamasai wapendelee kuvaa chupi kwa sababu wanasema wana joto joto.
Wana joto joto.
Eh.
Ah, umeona amesema ni jeuri tu, hata serikali ikitangaza Wamasai wavae chupi, yeye ni wa kwanza kukaidi tamko hilo na haogopi lolote. Amesema hata polisi wakija anaweza kukamuana nao, na anasema yuko vizuri, anaweza akamkanyaga hata mtu yoyote akija kumwambia swala la kuvaa chupi. Wewe unatokea mkoa gani?
Nimetokea mkoa wa Arusha.
Arusha sehemu gani?
Monduli.
Monduli.
Eh.
Umeona amesema ametokea Geita Manyara huko ambako anafanya kazi ya uvundikaji wa ndizi, anavundika ndizi na ndizi anazoziuza ni zile ambazo za magendo, ndizi za magendo ambazo za wizi, yeye ndo anaziuza.
God have mercy upon us.
Na ndizi hizo unauzia wapi na wapi?
Huko Monduli.
Monduli.
Eh.
Na huogopi kufanya biashara ya magendo, labda utashikwa na serikali?
Ah, siogopi.
Huogopi au sio?
Ndio.
Eh bana, mimi Masai nataka nikuulize swali moja. Hivi kati ya barafu na ndizi kipi kinaganda?
Barafu.
Kwa ndizi haina ganda.
Haigandi.
Ah, yani kati ya barafu na ndizi kipi kinaganda?
Ndizi ndio inaganda.
Barafu haigandi.
Haigandi.
Barafu haigandi.